Hujambo na karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako na Yosia Emanuel, na huu ni muktasari wake. Shughuli za kibinadamu zinatajwa kuwa ni mojawapo ya chanzo cha uharibifu wa mazingira katika bwawa la Milala linalopatikana katika kata ya Shanwe ndani ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imewaonya baadhi ya maafisa mipango miji wasio waadilifu katika sekta ya ardhi. Na wabunge kadhaa nchini Peru wamewasilisha hoja ya kumuondoa madarakani Rais Dina Boluarte. Jamii mkoani Katavi imeaswa kuzingatia lishe bora, kuacha matumizi ya kilevi na kufanya mazoezi ili kudhibiti uzito uliopitiliza ambao una madhara kwa afya ya binadamu. Ushauri huo umetolewa na mganga mkuu manispaa ya Mpanda Paul Swankala wakati akizungumza na kituo hiki, ambapo amesema kuwa uzito uliopitiliza una madhara makubwa kwani unaambatana na magonjwa mbalimbali.
Uzito uliopitiliza unayo madhara makubwa kwa sababu unaambatana na magonjwa kama pressure, lakini unaambatana na magonjwa kama kisukari, kuumwa miguu, mgongo na vitu vingine vya kufanana namna hiyo. Kwa hiyo kama ukianza kugua pressure, mwisho wa siku utakuondoka na figo, utaweza kushindwa kuona pia. Ukiugua kisukari nacho kina macomplication mengi. Lakini nikiongea habari juu ya uzito, naongea pia juu ya habari ya chakula tunachokula. Tunapima uzito, si kwa kupima uzito kama uzito, tunapima uzito kwa kulinganisha na urefu. Hii body mass index ndio inayotuambia uzito wako umezidi au umepungua. Body mass index tunaipima kwa kulinganisha uzito wa mtu pamoja na urefu wake. Kwa hiyo tunacho kiwango ambacho tunahisi ni sawa sawa. Ikizidi 24 kwenda juu, unasema huyu mtu ana uzito uliopitiliza.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wamesema kuwa utendaji hafifu wa kazi na kukumbwa na baadhi ya magonjwa kama kisukari ni athari yanayoweza kuambatana nazo mtu ambaye ana uzito uliopitiliza, huku sababu kubwa ikitajwa ni kukaa muda mrefu bila kufanya kazi, kutoshiriki mazoezi na matumizi yaliyokithiri ya vyakula vyenye mafuta.
Una madhara mengi. Mfumo wa utendaji kwenye mwili wake, kuna baadhi ya tuseme viungo vinashindwa kufanya kazi vinavyotakiwa. Tuseme hata ufanyaji wake wa kazi unakuwa ni tofauti na mtu ambaye ni mwembamba, kwa sababu yeye kwanza akishakuwa mzito, hata namna ya kufanya kazi na atakuwa muda mwingi amebweteka kwamba bwana kaniletee kitu fulani, kwa sababu hawezi kunyenyuka kwa wakati.
Anaweza akapata madhara ya presha au sukari. Inatakiwa afanye kazi ngumu ili mwili upungue. Sababu ya kuwa mwili mkubwa au uzito mwingi. Sema kwamba ni kukaa ukiwa umekaa bila kufanya kazi ngumu.
Shughuli za kibinadamu zimetajwa kuwa ni mojawapo ya chanzo cha uharibifu wa mazingira katika bwawa la Milala linalopatikana katika kata ya Shanwe ndani ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Akisoma taarifa ya mradi wa bwawa la Milala, kaimu mkurugenzi wa maji safi na mazingira MUWASA Justin Selemani Wambazi, wakati wa zoezi la upandaji miti pembezoni mwa chanzo cha maji katika bwawa hilo, amesema changamoto kubwa ni shughuli za kibinadamu zinazofanyika katika eneo la hifadhi ya bwawa hilo.
Tunazo changamoto kubwa sana ya uhifadhi wa mazingira ya bwawa la Milala, na changamoto hizo ni kama zifuatavyo: uvamizi wa makazi ndani ya hifadhi ya bwawa, machungio ya mifugo ndani ya hifadhi ya bwawa, ukataji wa miti ndani ya hifadhi ya bwawa, na mwisho ufanyaji wa shughuli za kilimo ndani ya hifadhi ya bwawa.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko amesema kuwa ni marufuku kufanya shughuli za kibinadamu katika eneo lililozunguka bwawa hilo.
Nitumie nafasi hii kupiga marufuku na kukataza kabisa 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 shughuli za kibinadamu kuzunguka bwawa la Milala, kulima, kuchunga ng'ombe, kufuga, kuvua samaki na kufanya shughuli nyingine ni marufuku. Nimesema bwawa hili ni bwawa muhimu, ni chanzo cha maji na tutakilinda na kukitunza kwa kushirikiana na wananchi walioko maeneo haya.
Zoezi la upandaji miti mkoani Katavi kwa mwaka 2023 limeanza tangu Januari 24, huku hamasa hiyo ikiendelea hadi Januari 26 kwa kauli mbiu isemayo panda miti kulinda vyanzo vya maji na uhifadhi wa mazingira. Baadhi ya wakazi mkoani Katavi wameeleza umuhimu wa wazazi na walezi kuruhusu watoto wao kushiriki katika michezo. Wakizungumza na Mpanda Radio FM, wazazi hao wamesema kuwa ushiriki wa watoto kwenye michezo kunasaidia kuimarisha afya zao na kujipatia ajira.
Ninawaomba sana wazazi muachie watoto na muwape ruhusa ya kwenda kushiriki kwenye michezo, kwa sababu michezo ina faida nyingi sana kwa mwanafunzi ama kwa mtoto yoyote. Cha kwanza katika faida ya michezo, michezo humfungua mwanafunzi au humfungua mtoto yoyote kifikra. Pili, humsaidia kiafya.
Inapofika mtoto ametoka muda, ametoka shule, na muda mapumziko na muda ambao atakiwa afanye michezo, sababu huwezi kumzuia mtoto kwa asiende kwenye michezo, ni swala ambalo halipo, sababu kuzingatia michezo yenyewe ni ajira, alafu mzuia asifanye michezo ni kumnyima kwanza haki, maana michezo pia ni ajira, mchezo ni afya.
Afisa michezo mkoa wa Katavi Carol Steven amesema mtoto kushiriki michezo ni haki yake, huku akisisitiza wazazi, walezi na walimu kuwaruhusu watoto wao kushiriki katika michezo.
Kuna siku mtawashuhudia wachezaji wakubwa wanatokea mkoa wa Katavi, lakini pia kuna siku mtashuhudia wachezaji watu wanapata ajira kupitia michezo. Ni waombe viongozi, wazazi wawaruhusu watoto washiriki michezo, wanafunzi wakiwa shuleni wacheze kuanzia shule za msingi hadi sekondari. Kwa kweli michezo ni tofauti na kuimarisha afya, lakini pia ni ajira kwa vijana wetu. Kama ofisi tuna ratiba kukutana na wakuu wa shule wote, wakuu wa shule na walimu wakuu, na serikali inatambua uwepo wa vipindi vya michezo shuleni. Shiriki michezo, kuna muda maalum ili mtoto aweze kumuelewa mwalimu darasani, akili yake inahitaji kuna muda itulie kwa kushiriki michezo.
Umoja wa Michezo na Taaluma kwa Shule za Msingi Tanzania UMITASHUMITA na Umoja wa Michezo wa Shule za Sekondari Tanzania UMISETA ni moja ya njia bora kwa mtoto kushiriki michezo. Shirika la Haki Elimu limelaani kitendo kilichofanywa na mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kakanja mkoani Kagera, ambaye katika kipande kifupi cha video anaonekana akiwacharaza bakora wanafunzi wawili kwenye nyayo za miguu huku wakiwa wamevua viatu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo John Kalage amesema kitendo hicho kinakiuka sio utu tu, haki za watoto, bali pia ni kinyume na maadili ya kazi ya ualimu, malezi bora ya wanafunzi. Hata hivyo, Kalage ameipongeza serikali kwa kuchukua hatua za awali kwa haraka dhidi ya mwalimu huyo, ikiwemo kumvua nafasi yake ya ualimu mkuu, kumsimamisha kazi na kuunda tume ya kuchunguza tukio hilo ili hatua za kisheria ziweze kufuatwa. Amesema katika utafiti uliofanywa na shirika hilo mwaka 2020, takriban asilimia 89.9 ya watoto shuleni waliripoti kufanyiwa ukatili wa kimwili, huku asilimia 90 kati ya hao uliotokana na adhabu za viboko zinazotolewa shuleni. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imewaonya baadhi ya maafisa mipango miji wasio waadilifu katika sekta ya ardhi kutokana na kujihusisha na vitendo vya rushwa na kuchangia uwepo wa uvamizi wa maeneo, huku ikitaka kupitiwa upya kwa ramani mipango miji. Hayo yamesemwa Januari 26 jijini Dodoma na Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwenye hafla ya uzinduzi wa bodi mpya ya wakurugenzi wa usajili wa wataalamu wa mipango miji. Ridhiwani amesema kutokana na kuwepo kwa vitendo hivyo vya rushwa kumesababisha kuwepo kwa migogoro mingi ya ardhi katika maeneo mbalimbali nchini. Aidha, amesema kuwa amekuwa akipokea malalamiko mengi ofisini kwake kutoka kwa wananchi kulalamikia kupokonywa maeneo yao na kupewa watu wengine ambao wamewasisitiza maafisa hao kuwa waadilifu.
Habari za kimataifa.
Wabunge kadhaa nchini Peru wamewasilisha hoja ya kumwondoa madarakani Rais Dina Boluarte. Wabunge 28 wa mlengo wa kushoto wa wafuasi wa rais aliyeondolewa madarakani mwishoni mwa mwaka uliopita Pedro Castillo wamesaini hati ya ombi hilo lililohitaji kuanzia saini 26 ili kuwasilishwa. Ombi hilo kwa sasa linahitaji kuidhinishwa kwa kura 52 kabla ya kujadiliwa bungeni, ambapo linahitaji kupigwa kura na theluthi mbili ya wabunge. Sehemu ya ombi hilo inasema haijawahi kushuhudiwa nchini Peru kwa serikali iliyotawala kwa muda mfupi, kwa kuwa watu zaidi ya 40 waliandamana na kumtuhumu Rais Boluarte kutumia nguvu kubwa miongoni mwa madai mengine. Ofisi ya Rais Boluarte haikuwa tayari kuzungumzia suala hilo ilipoombwa kufanya hivyo. Ukraine imetangaza tahadhari ya uvamizi wa anga kwa nchi nzima, huku maafisa wa usalama wakisema vitendo vya ulinzi wa anga vimekuwa vikijibu mashambulizi ya makombora kutoka Urusi. Uvamizi huo unatokea baada ya Marekani na Ujerumani kuidhinisha mipango ya kuipa Ukraine vifaru vya kivita ili kuisaidia kupambana na mashambulizi dhidi ya Urusi, ambayo imekosoa vikali hatua hiyo ya kuitaja kuwa hatari. Jeshi la Ukraine Limesema kwamba kwa kutumia mifumo ya kujilinda na makombora limefanikiwa kuziharibu ndege 24 zisizokuwa na rubani kutoka Urusi, ikiwemo 15 zilizoangushwa karibu na mji wa Kiev. Hadi sasa hakuna ripoti ya uharibifu wowote kufuatia tukio hilo, huku maafisa wa usalama wakitaka raia kuendelea kujilinda. Urusi imekuwa ikilenga miundombinu muhimu katika mashambulizi yake dhidi ya Ukraine kwa kutumia makombora na ndege hizo zisizokuwa na rubani kuanzia mwezi Oktoba na kusababisha maeneo mengi kuwepo bila umeme katika kipindi hiki cha majira ya baridi. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram kwa jina la Mpanda Radio FM na Twitter kwa jina la Mpanda Radio. Pia kupitia mtandaoni tunasikika dunia nzima kupitia radiotadio.co.tz /mpandafm/. Asante na endelea kuwa nasi.